Siku ya mwisho ya mwaka imesheheni shughuli chungu nzima kwa wazazi na wana wao. Maandalizi ya kuingia shuleni Jumatatu yakiwa dhahiri na maeneo ya kuuzia bidhaa tofauti za wanafunzi pia yakijaa pomoni, hali ambayo pia ilikuwa dhahiri katika miji mingine kama vile mjini Kisii. Kwenye maduka ya vitabu, wazazi wengi walionekana kuwa na orodha ya vitabu wanavyotakiwa kununua.
I haven't managed to get everything, but I know they have everything because the one in class 5, like now you have to go to that counter, and in Form 1, you have to do it here.
Nimefika hapa kutafuta vitabu vya wajukuu wangu na nimeona nimepata baadhi ya vile ambao nilitaka.
Tachanganya zile zenye ziko approved na zile zenye naona zinaweza msaidia.
Na huku serikali ikiweka vigezo tofauti vya vitabu vinavyohitajika shuleni, wachapishaji nao wamekuwa mbioni kuhakikisha vitabu wanavyochapisha vimefika madukani. Tulikutana na Boniface Kiari ambaye ni mkurugenzi wa Targeter Publishers akisambaza vitabu vyake kwenye maduka tofauti.
Licha ya kwamba tuko kule viwandani, hata huku tunatembea kuhakikisha kwamba kile kitabu ambacho kinaulizwa na kile ambacho kinatakikana na wazazi wamekipata.
Wakati hayo yakijiri, waziri wa elimu Profesa George Magoha anasema serikali ipo ange kuhakikisha inafanikisha mfumo wa 100% wa wanafunzi waliofanya KCPE kuingia shule za sekondari.
We will actually target the parent, not even the child, so that the parent makes sure that the child goes to school.
Na kama ambavyo imedhihirika ndani ya duka hili pamoja na maduka tofauti ya kuuzia vitabu pamoja na bidhaa nyingine za watoto kuingia shuleni, shughuli na heka heka zimeshika kasi kabla ya shule hizo basi kufunguliwa siku ya Jumatatu. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.